Usiku wa kuamkia leo Agasti 28 mkoani Kigoma, katika fukwe za ziwa Tanganyika, Kidiama, bondia Karim Mandonga amezichapa na bondia Soti Mdudu kutoka Kigoma kwa uzito, wakati pambano ambalo lilikuwa na raundi 4, huku Karim Mandonga akiibuka kwa ushindi wa technic knockout. Baada ya mapambano hayo, mabondia wote wawili walipata nafasi ya kuzungumza, lakini pia mashabiki walikuwa na yao ya kusema juu ya pambano hilo. Ali Dreams TZA Kigoma ametusogezea taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwa kweli nimechukua ubingwa lakini kwa tindo. Pia nimemkubali bondia na bondia anajua kupambana na Soti Mdudu, na nimefika Kigoma mimi mwenyewe ushindi wangu sijachukua kelele mama. Nimeona mwenyewe kwamba changamoto iko wapi na mwanangu katreni kweli kunipiga Mandonga. Mandonga ni mzoefu. Nimecheza mapambano mengi. Lakini leo nimekutana na Soti Mdudu. Kweli mpaka nimeshinda, na mimi mwenyewe nakubaliana na hilo kwamba kweli Mandonga nimeshinda, ila kuna ujuzi umetumika mwingi wa uzoefu. Hivyo inachoonyesha kitu gani? Kwamba Karim Mandonga watu wengi wanamchukulia ni mtu wa kawaida. Karim Mandonga wanachukulia mtu wa kupoteza mapambano. Kwa hiyo najitahidi sana ninapotrain mazoezi yangu niwe napambana kwa bidii. Ni mtu ambaye nilikuwa nadhamiria nikutana naye, ni mtu kazi, ni Soti Mdudu. Nilikutana na bondia Dar es Salaam, lakini bondia yule nilimweka katika hesabu sensa. Yaani yule bondia nilimweka katika hesabu sensa kwa sababu uwezo wake niliona kabisa kama huyu nitampiga kivyovyote. Lakini Kigoma nikajua nakutana na kazi. Na kweli nilikutana na Soti Mdudu na kweli kazi imefanyika mpaka Karim Mandonga mtu kazi anachukua ushindi wake ndani ya Kigoma. Yaani nachoambia mashabiki wangu, yale waliotamka nazidi kuyapokea katika moyo wangu. Waliposema Karim Mandonga mtu kazi, yani apigane apigane mpaka afya ulingoni, sio tutatoka kumpenda. Huwa anakubaliana sana hilo kwa sababu bondia anapokuwa hajapigana ana majigambo yake, anatamba ndani ya mkoa wake, anatamba katika taifa limjue. Lakini baada ya hapo tukiingia kwenye mashindano, picha linalotokea ndio nawakamilishia watu maelezo. Kwa hiyo Karim Mandonga mtu kazi, nazidi kusadikisha kazi yangu. Na leo nimeingia ndani ya Kigoma, kweli Soti Mdudu nilimwahidi kwamba nitampiga ngumi kama ngoma.
Na utamtupa ziwa Tanganyika.
Na nitamtupa ziwa Tanganyika.
Vipi sasa?
Hilo swala la kumtupa ziwa Tanganyika kwa sababu megebuka kafuga yeye kaponyeka. Ila ngumi kama ngoma kanielewa. Na mimi nashukuru ni bondia mzuri na naahidi kabisa sisi kama sisi walioandaa pambano hili apange pambano hili la kurudiana Karim Mandonga na Soti Mdudu kwa mwezi wote, mwaka wote, Karim Mandonga yuko tayari.
Nasikia umesema umebahatisha.
Kubahatisha washabiki wangu wengi huwa wanapenda Karim Mandonga awe anapigwa. Hata niliposhinda kwenye sensa niliambiwa kauli kama hiyo, Mandonga, hii pambano lako la mchongo. Na leo nimeshinda kwa Soti Mdudu nikaonekana Mandonga amebahatisha. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, nazidi kuwasadikishia washabiki wasinichoke na sitapotea kwenye game. Bado nipo, nikipigwa nakubali, nikimpiga mtu atakiwa anikubali. Karim Mandonga mtu kazi.
Nashukuru sana.
Yeah.
Bwana Soti Mdudu.
Yes sir.
Bwana amekukalisha, unasemaje?
Bana, mimi niseme tu kwamba Mandonga na yeye ameona kazi, kwa sababu kazi aliyoitegemea kaikuta kweli. Huu ni mchezo wala si mauaji, kwa sababu katika mchezo tumecheza mchezo, tumeonyesha ni jinsi gani tunaweza kucheza mchezo wa boxing. Mchezo wa boxing ni mchezo wa kirafiki, sio mchezo wa kiadui. Kwa yale tuliyoyafanya, nafikiri watazamaji wenyewe wameona kwamba kazi iko wapi, na ndio maana naye anakuambia kwamba ubingwa kauchukua, lakini kauchukua kwa tindo, sio kawaida.
Na zile mbwembwe zako pengine zilikuwa zinaleta amsha amsha na lakini umepigwa.
Neno langu lilikuwa ni moja tu kwamba barabara ndefu, barabara ya vumbi haina zebra. Nikiwa najua ni kutembea tu, nikiwa na maana kwamba barabara ni Mandonga, mimi lazima nitembee. Nimetembea sana, lakini hatua ya mwisho na yeye ameona kazi iko wapi, na ndio maana anakwambia kweli ubingwa kauchukua, lakini kwa tindo, sio kawaida alivyokuwa anafikiria.
Kwa game hili pengine umejifunza nini hasa?
Kwa game hii nimejifunza kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kupanda ulingoni. Kwa hiyo kama ndio mara yangu ya kwanza kupanda ulingoni, lakini boksa mwenzangu ambaye ni mzoefu anakiri kusema kabisa mimi ni bondia mzuri. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba ananipa hamasa ya kujiendeleza kutoka katika nafasi niliyopo kwenda nafasi nyingine zaidi. Ni kweli, na mpaka sasa hivi tumeshapeana namba za simu kati ya Mdudu pamoja na Mandonga. Sote ni marafiki.
Mchezo umeonekana ni mzuri na tunatarajia kesho kutwa tunataka mashindano kama haya kwa mkoa wa Kigoma. Hajawahi kutokea mashindano makubwa makubwa kama haya. Si watu wanaishia kwenye amacha miaka kwa miaka, mambo yanaishia hapo.
Bwana, kama shabiki, hebu niambie ulikuwa ni timu, uko timu gani hasa?
Mimi kama shabiki kwanza ni timu Mdudu. Kama timu Mdudu nimependa show ya Mandonga na nimependa show ya mwanangu Mdudu kutokana na upepo aliotumia Upepo ameutumia kama bahati aliyokuwa nayo. Ujue mwenye kipaji ni mwenye kipaji tu, na mwenye kipaji hajifichi tu. Na kwa Mdudu kaonesha kipaji ambacho alichozaliwa nacho, na Mdudu katoa kipaji ambacho alichokuwa nacho milele. Kwa mimi ningependa zaidi Mdudu angepewa tuzo ambalo yani yeye akuzwe kipaji chake, kutokana Kigoma hakuna mpiganaji yoyote aliowakilisha mapambano kama mpiganaji wa bondia wala boksa. Kwa tulikuwa tunaomba kama Mdudu aweze kufika mbali, apigane tena na mnyama mwenyewe tuweze kumkalisha Mandonga. Kutokana nini? Huu ni mchezo na tumefurahi Mandonga kushiriki mkoa wetu.
Bwana, inakuwaje?
Safi safi.
Uko fresh eh? Bana, wewe ni shabiki ambaye umekuja kutazama hili pambano. Pengine wewe ulikuwa ni timu gani hasa hasa kwenye hili pambano?
Yani mimi sio kutazama, nilikuwa ni bondia kabisa napigana.
Unazungumziaje game hili pengine?
Hili game la Mandonga na Mdudu mtukazi na Mdudu, game limechezeka vizuri sana kwa sababu ulingoni ukija kuangalia pambano, mshabiki wa nje hauwezi kuona ugumu wa mule ndani, lakini wote ni mabondia wazuri na wote wamejitahidi, japokuwa hakuna mtu aliyeumia na hakuna mtu aliyopata itilafu yoyote. Ameshinda kwa raundi zote zimeisha. Kwa hiyo sasa Mandonga kweli ameshinda, lakini Mdudu pia amejitahidi kwa sababu ni bondia mzoefu na Mandonga pia ni bondia mzoefu zaidi. Umeona?
Sawa, pengine umejifunza nini kama bondia mchanga? Umejifunza nini kwenye hili game?
Yani hapo nimejifunza kwa sababu ukija kuangalia Mandonga ngumi zake zilivyokuwa zinakuja, Mandonga ana ngumi nzito, lakini pia na Soti, yani formula ya Soti alikopo atulii, lakini formula angetulia angefanya vizuri zaidi. Kama jinsi sisi tulivyotulia kwenye magame yetu mpaka tumeshinda knockout.
Pambano lazima lirudiwe ili. Panga baada ya kipindi fulani tutafanya tena ili pambano ili tuone sasa nani ni nani.
Okay.
Yes.
Na wakazi wa Kigoma umeona wamekuwa wamekuja wengi. Sasa licha ya kurudia hili pambano, unatarajia kuleta mapambano mengine ya mabondia tofauti tofauti ama itakuwa ni hawa hawa?
Mapambano yanaendelea, yani mwanzo mwisho. Yani mabondia wote unaowajua wewe wa hapa kwetu na nje ya kwetu wote watakuja kupigana hapa Kigoma. Yes.
Na upande wa kukuza sasa vipaji kwa vijana ambao wanachipukia katika game, kuna namna yoyote kama mdau wa ngumi utafanya ili wale watu wenye ndoto za kutaka kuwa mabondia watimize ndoto zao?
Yeah, tunaandaa vilabu vya ngumi ili tuweze kupata wapiganaji wazuri zaidi. Yeah.
Kwa game hili umelitazama, wewe una maoni gani?
Game lilikuwa heavy. Alafu najua wote mimi wanangu, kwa hiyo mia mia. Yes.